Wananchi wa kaunti ya Tharaka-Nithi nyumbani kwake naibu rais Kithure Kindiki waliamua kuondoka kwenye mkutano wa Rais Ruto ambao alikuwa anafanya katika kaunti ya Tharaka-Nithi, Tharaka-Nithi Town, na kumwacha Rais Ruto na viongozi wake wakiendelea kuhutubia magari. Karibu ni kupashe kwa undani zaidi kitu ambacho kiliweza kufanya wananchi kuondoka kwenye mkutano wa Rais Ruto. And just imagine, hapa ni nyumbani kwake Kithure Kindiki, Irunduni. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ninakuomba uzidi kupiga subscription. Tuko karibu kufika 120,000 subscribers. Tunazidi kusonga, lengo letu ni kufika 1 million subscribers by God's willing, by God's grace. Endelea kutusupport kwa sababu nyie ndiye matajiri zetu. Wapenzi watazamaji, President Ruto hajaweza kuamini kwamba yeye pamoja na wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wale ambao wanaegemea kwa serikali wameweza kukataliwa. Kuna kitu ambacho niliweza kurudia hapa ama niliweza kukisema hapa siku ya Alhamisi. Kuna kitu ambacho Rais Ruto anapaswa kukijua kwamba wananchi wamekataa serikali yake. Hicho ndicho kitu ambacho Rais Ruto anapaswa kukijua. Wananchi wamekataa serikali yake na mlima imekwisha hama kutoka kwa serikali yake, na wananchi hawataki kusikiliza ama hawataweza kuamini kile kitu ambacho anakizungumza kila wakati. So Rais Ruto anatazamiwa kumaliza ziara yake ya Mlima Kenya siku ya Jumamosi upande wa Kiambu. So siku ya Ijumaa tarehe 4 Aprili mwaka 2025 alikuwa kaunti ya Embu pamoja na Tharaka-Nithi. Sasa katika kaunti ya Tharaka-Nithi ndipo wananchi waliweza kuondoka kwenye mkutano wake. Kitu cha kushangaza, an interesting scene unfolded when a crowd gathered at a rally by President William Ruto in Tharaka-Nithi walked out while the head of the state watched. Kitu cha kupendeza zaidi, wananchi waliweza kuondoka kwenye mkutano wa Rais Ruto kaunti ya Tharaka-Nithi, President Ruto tu akiangalia mpaka anashangaa, hapa ndipo nchi imeweza kufika. Yaani ninaitisha mkutano, mkutano hujaisha, wananchi wanaondoka. Kitu hichi kilitendeka siku ya Ijumaa tarehe 4, jinsi ambavyo nimekufahamisha, kipindi ambapo mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwah aliweza kuamuka na kuchukua kipaza sauti kuanza kuzungumzia wananchi. Katika kanda ambayo nitakuchezea, ambao nimeweza kuifanyia utafiti wa ndani, mimi peke yake ndio nina ripoti hii. Nimeweza kuifanyia utafiti wa ndani, nimeangalia kanda, nimeangalia movement za watu, wananchi ambao walikuwa wamejikusanya kwenye ule mkutano. The moment Kimani Ichungwah aliweza kuamka na kubeba kile kipaza sauti kuanza kuzungumza, wapenzi watazamaji, walianza kuondoka. Kwenye kanda ambayo nitakuwekea utaona wananchi pale nyuma wakiondoka, hapo karibu na penye hapo wakiondoka. Despite kameramani alijaribu kuzoom, lakini wananchi walionekana wakiwa wanaondoka. Kipindi ambapo Kimani Ichungwah alikuwa karibu kuzungumza, kipindi ambapo tulikuwa kwenye shule ya journalism, tulifundishwa jinsi ya kuchukua picha ama footage. Unaweza ukachukua footage, kuna lens ambayo inaonyesha the whole crowd. Ukitaka kuonyesha watu ama ukitaka kuonyesha viewers, watu ambao wako kwenye mkutano, una capture the whole crowd. Ukitaka kufocus kwa mwenye anazungumza, una zoom in lens. Hayo tulifundishwa kipindi ambapo tulikuwa shule. Lakini the moment kameramani alipoweza kugundua kwamba wananchi wameanza kuondoka kwenye mkutano, Kimani Ichungwah alipokuwa anazungumza aliamua kuzoom. Sijui nitoe ile kamera yangu huko juu. Aliamua kuzoom, kuna kamera kadogo ambako niko nako kaliharibika. Aliamua kuzoom kuonyesha angle mahala ambapo Ichungwah peke yake alikuwa. Hakukuwa anataka kuonyesha watu wakiondoka. Lakini Ichungwah licha kwamba aliweza kuona watu wakiondoka, yeye aliendelea kuzungumza. Na nielewa, ladies and gentlemen, Ichungwah aliendelea kuzungumza na hii ndio kanda.
Mheshimiwa Rais, mimi hapa niko nyumbani sababu mimi ni marafiki wa hii watu wa Tharaka. Tumetembea nao miaka mingi, na vile rais amesema, mnakumbuka mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano 2022, si tulikuwa hapa Kathwana? Na nakumbuka hivyo Mheshimiwa Rais umesema hawa wangwana wa Tharaka-Nithi wakilia machozi juu ya Kithure Kindiki, si ni kweli? Lakini leo hakuna machozi, sababu huyu muungwana Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Kenya wa leo, sababu ya kuwa muungwana mvumilivu, muungwana mwenye heshima na mtu wa kufanya kazi na watu wote na kuunganisha watu wote, si ni kweli? Nyinyi mnaona tukiendelea pale 2027 tupee William Ruto term ya pili, akimaliza nani ataendelea kutoka hapo? Ati nani ataendelea? Nani ataendelea? Mumesema 2027 William Ruto amalize yake 10. Ni kazi bila breaks. Ni 10 bila breaks. Tukimaliza hiyo twende kwa Kithure. Kithure. Githĩ ithuĩ tũtitũraga mũtũheaga kura kũrĩa West? Agĩkũyũ githĩ mũtitũire andũ a Meru na Tharaka-Nithi mũtũheaga kura? Uhuru Kenyatta si alifanya yake 10? Mwai wa Kibaki yake igana? Jomo Kenyatta yake 10 na igana? Kaĩ ithuĩ tũngĩcokia guoko mwena ũyũ tũngĩthũa? No twĩthũe? Nĩ mwauga tũgacokia guoko mũnene arĩkia wĩra? 2027 tũnengere mũnene. Arĩkia tũnengere Kithure. Thengio, Mwathani amũrathime.
Kulingana na jinsi ambavyo ninazidi kuona mambo yakitendeka upande wa Mlima Kenya, kufika 2027 kipindi cha kampeni, Rais Ruto atakuwa amesalia yeye peke yake. Kama wananchi wanaondoka kwenye mkutano wake na hawakukuwa wamemaliza kuzungumza, ha? Because I know very well kuna other leaders ambao walikuwa kwenye ule mkutano wangezungumza baada ya majority leader kuzungumza. Na nielewa? Kwa sababu itinerary ilikuwa President Ruto azungumze, ampe naibu rais, naibu rais ampe gavana, kutoka gavana kama waziri alikuwa ameandamana na Rais Ruto wazungumze, then kutoka hapo wampe mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah, then after Kimani Ichungwah other leaders like wabunge wapewe nafasi kuweza kuzungumza. Lakini Ichungwah alipochukua kipaza sauti kuzungumza waliondoka. And you all know President Ruto hawezi akazungumza kitu kimoja amalize. Sometimes unaweza pata mbunge ameongea, kuna issue ambayo mbunge anataka iweze kuzungumziwa ama iweze kufanyiwa kazi, then President Ruto anaamua tena kuzungumza. Lakini wananchi hawakumpea hiyo nafasi, waliamua kuondoka. Tukio hili la leo siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa Aprili mwaka 2025 linajitokeza kipindi ambapo siku ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa Aprili mwaka 2025 Ichungwah alipoweza kupigiwa kelele upande wa Nyandarua County, Ol Kalou. Ichungwah alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wamemsindikiza Rais Ruto kuelekea kwa ziara ya eneo la Mlima Kenya ya siku 5, kipindi ambapo wananchi hawakuweza kumpea nafasi aweze kuzungumza. The moment alichukua kipaza sauti hivi siku ya Alhamisi, wananchi hawakumpea nafasi aweze kuzungumza, walimpigia kelele vibaya sana. Up to an extent Kimani Ichungwah akaona wananchi wamemlemea. Na nielewa wapenzi watazamaji.
Ichung'wah ambaye aliweza kuonekana hiyo siku ya Alhamisi ameweza kulemewa na wananchi, aliweza kusema kwamba yeye hawezi akatishwa na Mkenya yeyote. Lakini cha kushangaza watu wa Nyandarua walimtisha, akaamua akaacha kuzungumza. Sasa tendo hili ambalo limeweza kutendeka upande wa Tharaka-Nithi linajumulisha tendo ambalo lilikuwa limepangwa kufanyika upande wa Embu. Rais Ruto ilikuwa imebaki kidogo apigiwe kelele upande wa kaunti ya Embu yake Cecily Mbarire. MCAs wawakilishi wadi walikuwa wamepanga kumuheckle President Ruto katika ziara yake ya Embu ambaye alifanya siku ya Ijumaa. Lakini incoming Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku iliweza kubidi akaintervene, akafanya mkutano wa usiku kuanzia saa 4 mpaka saa 6 na MCAs wa kaunti ya Embu, akawapembeleza wasije wakampigia President Ruto kelele, alafu picha mbaya iweze kutolewa kwamba rais ameweza kukataliwa eneo la Mlima Kenya. Ripoti zinasema kwamba mkutano ule ulikuwa umepangwa kuharibiwa na wawakilishi wadi kwa kile ambacho wanasema kwamba gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire alikuwa amewatenga kwenye maandalizi ya kumkaribisha Rais Ruto eneo la Embu. Kwa hivyo wakahisi kwamba Cecily Mbarire alikuwa amewatenga kwa kile ambacho wanahisi kwamba Mbarire alikuwa ameona kwamba hawana umuhimu wowote. Ladies and gentlemen, why do you think Kenyans are now rejecting Kimani Ichung'wah? Because kama wanampenda, mbona wakaanza kuondoka kipindi ambapo alikuwa anazungumza? Because kama wanampenda, mbona aliweza kupigiwa kelele katika kaunti ya Nyandarua? Reason number one ambayo inafanya wananchi sasa wanaondoka kwenye mikutano ambayo Kimani Ichung'wah anazungumza, it is because of his arrogance. Mumaijua kwamba Kimani Ichung'wah is arrogant. Kimani Ichung'wah is arrogant. Juzi nilimuona akimsomea mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwamba ameweza kuiba pesa za kamati ya bajeti na kuzipeleka kwenye eneo bunge lake kufanyia maendeleo pale. That is arrogant. Arrogance. Juzi aliweza kumtusi Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mtu ambaye yuko na roho mbaya, yenye inaweza ikawaua wananchi. That is being arrogant. Mnanielewa wapenzi watazamaji? That is being arrogant. Despite that Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza eti kwamba oh, Bwana Ruto atamaliza miaka yake 10, Kithure Kindiki aweza kuchukua miaka yake tena mingine 10, wananchi hawakumsikiliza. Waliondoka. Waliondoka. Wakamwacha hapa akijizungumzia yeye mwenyewe. Oh yes. Number two, reason number two. How comes unawaambia wananchi eti Bwana Ruto amalize miaka yake 10, Kindiki ashike miaka yake 10, kipindi ambapo serikali ambayo iko mamlakani hatuoni maendeleo yake? Barabara hazijaweza kuundwa. Umeona barabara gani President Ruto ameenda kulaunch upande wa Tharaka-Nithi? Umeona barabara gani ambayo Rais Ruto ameweza kuzindua eneo la Mlima Kenya? Licha ya kwamba kipindi cha kampeni aliweza kuahidi barabara nyingi. None. Kwa hivyo wananchi wamechoka. Alafu nawaambia President Ruto amalize miaka yake 10. Hiyo ni ishara kwamba they are not interested even in voting for President Ruto 2027. Number 3, it is all about Rigathi Gachagua's impeachment. Unaona hata nyumbani kwake Kithure Kindiki, kaunti ya Tharaka-Nithi, waliweza kupiga kura, picha ikiwa ni William Ruto na Rigathi Gachagua. They all know Rigathi Gachagua can defend them, but they know very well that Kithure Kindiki is a yes, yes sir man, mtu ambaye anaitikia tu kila kitu. Kwa hivyo hawana imani na Kithure Kindiki, wako na imani na Rigathi Gachagua. Na the man who participated in Rigathi Gachagua's impeachment is none other than Kimani Ichungwah, and that is the reason as to why waliamua kuondoka kipindi ambapo Ichung'wah alikuwa anazungumza. Namba 4 na ya mwisho, Kimani Ichungwah yuko na mamlaka ya kuweza kupitisha miswada ambayo inawasaidia wananchi katika bunge la kitaifa. Lakini Ichung'wah yeye kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa anashirikiana na Mheshimiwa Ruto kupitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?